Nakwambiaje kwamba eti tumezaliwa tumbo moja ndio uanze kung'ang'ania eneo langu? Nakuja hapo, bora mmoja apoteze uhai. Nakupigia hapa tupigiane kuhusu kupoteza uhai. Nini?
Mume wangu.
Ayu usishike kwanza, ongea nini?
Ili sipanga ili mume wangu.
Ni panga.
Hebu achia kwanza. Unaenda kulifanyia nini ili panga?
Kuna mdogo wangu ameleta upumbavu. Yaani eneo nililopewa na ulisi na baba, yeye anaanza kuling'ang'ania kwamba ni la kwake. Si bora nikamtoe roho ili nijue moja limeisha.
Mume wangu. Hivi tangu lini ulisi unagombaniwa? Mnagombania kitu ambacho amekiacha mzazi wenu? Tena mnagombania kwa mapanga? Unajua madhara ya ulisi? Mtakuja kutoana roho bure kwa sababu ya vitu ambavyo havina maana. Haya, huo ulisi mnaogombania ni kiwanja cha mita ngapi?
Yaani ni kwenye mpaka, unaona pale mpakani. Sasa yeye amevuka kiatu kimoja kuingia kwenye eneo langu. Sasa mimi nikimlegezea wewe si atanidhulumu.
Ndugu wa damu, mliozaliwa kwenye tumbo la mama mmoja, mnagombania hatua ya mguu kwa mapanga? Haya, mkienda kutoana damu, nani atakayewatetea? Kwa nini mnakuwa hivyo? Yule ni ndugu yako. Kaeni kwa pamoja, muongee kwa utulivu. Kwa nini mapanga? Polisi sio kitu cha kutoana damu. Polisi sio kitu cha kugombania. Hebu fanyeni kazi, mtafute vya kwenu. Mume wangu, fanya kazi. Haya mambo achana nayo. Kumbuka kuna jela, mume wangu. Ukienda kufungwa wewe jela, mimi nitabaki na nani? Mwanao atabaki na nani? Unataka tuteseke kwenye hii dunia? Unataka utuachaje?
Joshua, nitaenda nitaongea na mdogo wangu tuyamalize, usije na kikosi. Wewe usije nacho, tutayamaliza kisheria. Sio kisheria, kiukoo. Twende nyumbani.